Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Baba Levo hapa ameweza pia kuzungumza bwana kuhusiana na hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambayo ni tarehe ambayo bosi wake kaweza kutangaza Diamond Platnumz kwamba kutakuwa na tukio zito sana pale Hyatt Regency Hotel level 8 ndo itakuwa pale ndo venue kabisa ambapo watu watakutana kwa hilo tukio, Wasafi pale watakutana kwa hilo tukio. Na watu wengi wakatabiri kwamba inawezekana ikawa ndo siku ya harusi au siku ya ndoa yao ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kama ambavyo wengi wanatabiri kwamba Zuchu ndo anayeenda kuolewa, Zuchu anaenda kuolewa. Lakini kuna wengine wanadai si Zuchu bali ni mtu mwingine kabisa. Okay. Sasa tumeona Esma alichokiongea, Mama Dangote alichokiongea, Diamond alichokiongea mwenyewe, na sasa hivi tuko hapa kwa Baba Levo. Kiukweli Baba Levo amekuwa ni mtu fulani hivi wa kutoa maneno mafumbo kuhusiana na hii ndoa, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma siku kama 4 zimepita aliweza kupost herufi A, alafu anakuja kusema kwamba herufi A inaweza kuwa ya mwanzo au ya mwisho kwenye jina la mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Kwamba herufi A bwana inaweza kuwa ya kwanza au ya mwisho kwenye jina lake la huyo mke wa Diamond Platnumz. Akaja akasema nadhani mshamjua au niongezee herufi. Kiachana na hivyo, akaja tena akampost Diamond Platnumz, alafu nakuja na kusema kwamba hata kama mtasema nini, Diamond ndo ameshapenda, jiandaeni kufinya mpunga tu sasa hivi. Lakini pia akaja akampost tena Diamond Platnumz, akaja akasema kwamba bosi, hebu niruhusu basi nimtaje mkeo mpenda gauni lekundu. Sema bosi, hebu niruhusu basi nimtaje mkeo yule mpenda gauni mgauni mwekundu. Sasa ni nani huyu ambaye anapenda sana kuvaa magauni mekundu? Akaja akasema kwamba lakini siku hizi chawa haukiki kabisa. Unasuswa taratibu taratibu, kwa sababu kwamba hakuna cha mke wala nini zaidi ya kutaka tu attention tu. Wameona Konde Boy anawazagamua. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, akaja tena leo akaja akaposti kwamba tarehe 11 Aprili mwaka 2022 pale Hyatt Regency Hotel, anasema kwamba ndo utakuwa mwisho wa kunukuu, kwamba mwisho wa kunukuu ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022. So Baba Levo baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kama si Zuchu aisee, basi Konde Gang na amia. Sasa kwamba alafu ukishaamia unampunguzia nini Diamond au unapunguzia nini Wasafi? Vijana fanyeni kazi, mwache upuzi huu wa timtimu. Sijui Wasafi sijui Konde Gang ni upuzi tu. Sasa ukiamia ndo nini? Da bongo bwana. Huyu akaja akasema kwamba sijui unafanya nini mitandaoni na huo uzee wako wote umeshazeeka sana, lakini umbea haukupiti. Toka hapa. Anasema kwamba achia ujukuu wako wabishane. Hapa akaja akasema kwamba hasa kwamba wacha tuanze Wasafi Festival. Maana tulimisi sana kukuona kwenye majukwaa Baba Levo. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu atakuwa ni Alia jamani, kwa sababu kwamba huwezi lala Baba Levo, kwa sababu kwamba Baba Levo naona mdomo unakuwasha kweli kweli, basi turopokee tu, kwani shingapi bwana? Kwa sababu kwamba anasemaje kwamba mke wanaendana naye tena mzuri, mimi naweza nikamtaja ni Tanasha Donna Oketch, kwamba Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa mke ambaye anaendana na Diamond Platnumz, na si tu kuendana naye tena ni mzuri kweli kweli, wa sura na umbo. Lakini sasa watu wanasema kwamba unaweza kumuona mzuri kwa nje, lakini vya ndani vile vikawa ni hovyo hovyo. Kwa hiyo sasa mpaka kuja kuona Diamond Platnumz kamwacha, kaamua kuchukua mwanamke mwingine, basi ujue ana sababu zake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani huyo mwanamke ni dhahabu sana, yuko na tofauti gani na wengine? Ujinga tu wa kikikiki, hata mtumia akili. Anasema kwamba hivi ni lini mtaacha sifa zote hizo mkafanya vitu vyenye sense? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Wanajipendekeza hadi wanaozaliwa leo wanahisi upambe ni kazi. Eti jinsi ambavyo BABALEVO anajipendekeza, hata wanaozaliwa hadi wanaozaliwa leo wanaanza kuhisi upambe kazi Mtu anasomea. Huyu mwingine anasema kwamba mbona una kihemuhemu, una kimuhemuhe sana jamaa, una nini lakini wewe? Mwingine anasema kwamba akaja akasema kwamba sasa mbona Zuchu yeye amtakii bosi wake harusi njema. Yeah, of course. Kiukweli kwa Zuchu pametulia. Yaani Zuchu hataki kabisa kuongea chochote kuhusiana na hii issue. Kanyamaza tuli. As if kwamba hakuna chochote kinachoendelea kwenye familia. Kanyamaza tuli. Na hii hapa hivi ndio inaonyesha kabisa kwamba inawezekana sasa kwa 100% Zuchu ndo akawa anafunga ndoa, au sio jamani? Kwa sababu kama Zuchu hadeti na Diamond Platnumz, why haongei chochote kile yani? Hata bwana bosi, ndoa njema na nini, tunampenda sana wifi yetu, mama yetu pia, nadhani tutampokea kwa furaha. Yani hajaandika chochote, manake ni yeye ndo mhusika, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ndo mke wake nini? Na mwingine akasema kwamba huyu jamaa hawezi kuoa jamani, mbona mnakuwa hivi, Diamond haoi? Kwa sababu kwamba hata mimi akili yangu haiamini kabisa yani vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi mitandaoni. Lakini ndio hivyo, ameshasema hiyo tarehe 11 Aprili 2022 tutakuwepo tu na tutajua nini ambacho kitaendelea hiyo tarehe, au sio? Au hiyo siku. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.